Kwa kile ambacho watu wengi walikuwa wanazungumza hatimaye kimewekwa wazi na kila mmoja ameweza kushuhudia kwamba aliyekuwa rais wa awamu ya nne Kikwete amekuwa yuko salama kabisa, na ni siku mbili hivi ameonekana akiwa anatunukia watu shahada, yani akiwa anatoa vyeti kwa wale ambao wamehitimu katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, japo sio kwa wote kwamba wanavarishwa kofia, ni kwa baadhi ya watu ambao wale ambao wamemaliza PhD na vitu vingine na elimu za juu zaidi. Kwa hiyo nafikiri kwa wale ambao walikuwa wanazungumza, walikuwa wanafikiri kwamba mheshimiwa labda anaumwa au amepata tatizo na ndio maana ameweza kuzusha kwamba huyu mzee amefariki dunia, kwa kila ambacho alikuwa anakizungumza kila mmoja. Lakini sasa nafikiri kila mmoja ukweli umeonekana, na hata kupitia kabla hapo, kupitia mtoto wake Rizwan aliweza kuzungumza kwamba huyu mzee baba yake bado ni mzima na anaendelea na shughuli zake kama kawaida, yani huko Msoga yuko vizuri. Na kupitia hii video nafikiri umeweza kuona hiyo video, mzee akiwa anaendelea na anatunukia watu vyeti na yuko salama, hajawa na shida yoyote na yuko sawa kabisa. Nafikiri kama ulivyoweza kuona hiyo video hapo, mzee anaonekana. Hebu shuhudia au sikiliza maneno ambayo ameweza kuyazungumza baada tu ya kumaliza hii hafla ambayo ilikuwepo imeandaliwa, yani katika mahafali ambayo anafanyikaga kila mwaka, yani kila mwaka katika chuo chochote kile lazima watu wahitimu. Kwa hiyo huyu mzee ameweza kuzungumza maneno mazito sana ambayo yameweza kuwafanya watu waelewe nini ambacho anakizungumza, kwamba wakati mwingine unaweza kunenewa mambo ambayo hayana maana, hayana msingi, lakini baadaye wewe endelea na kazi yako. Na kwa wale ambao walikuwa wanazungumza maneno mengi kwamba huyu mzee amefariki, nafikiri wamekatwa ulimi, yani hawawezi kuongea tena kwa sababu ameonekana hadharani na amezungumza na ameweza kutoa vyeti kwa hawa watu ambao wamehitimu. Mtazamaji, una maoni gani juu ya hiki ambacho walikuwa wamekizusha kwa huyu mheshimiwa rais au mstaafu rais wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Jakaya Mrisho Kikwete? Mtazamaji, toa maoni yako, lakini unaweza kumsikiliza haya maneno mazito ambayo aliweza kuyazungumza.
Wanafunzi wafuatao wamefuzu na wanastahili kupata digrii za uzamivu, yaani Doctor of Philosophy za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ninayo heshima kuwahudhurisha mmoja mmoja mbele yako ili watunuku digrii za udaktari wa falsafa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunukiwa wa kwanza, Asha Hassan, PhD in Mathematics.
Kofia. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia degree ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hongera sana.
Befrina Stefano Igulu, PhD in Environmental Sciences.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia degree ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hongera.
Leocardi Joseph, PhD in Applied Zoology.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia degree ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hongera.
Elinas Monga, PhD in Marine Sciences.
Mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia digrii ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hongera.
Elitha Kindole, PhD in Kiswahili.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia digrii ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hongera.
Gekombe Caleb, PhD in Business Administration.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na kutunukia digrii ya Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Hongera.
Gideon Bulengela, PhD in Aquatic Sciences.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, sogea.
Mkuu wa Chuo Profesa David Mfinanga, Naibu Makamu Mkuu wa Chuo Profesa utafiti Profesa Benedetta Kilian, viongozi mbalimbali mliomo, wajumbe wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wageni waalikwa, ndugu, jamaa, marafiki wa wahitimu wetu leo, ninayo furaha kubwa kwa niaba ya baraza kuwakaribisheni nyote wageni mliokuja hapa kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya mahafali ya 51 duru ya kwanza mwaka huu. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, napenda kuchukua nafasi hii kukushukuru kwa dhati kwa kuweza kuwa nasi siku ya leo, kwani wengi tunafahamu kwamba ingawa wewe ni mstaafu, lakini bado una mambo mengi ya kufanya nje na ndani ya nchi hii. Nikushukuru pia jinsi unavyoendelea kukitangaza chuo chetu kikuu cha Dar es Salaam kwa njia mbalimbali nje na ndani ya nchi yetu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kama ambavyo makamu mkuu wa chuo alivyokuwa ametuomba tusimame kwa dakika moja kwa kumbukumbu ya marehemu Rais Magufuli, ni dhahiri kwamba haihitaji kuzungumzwa zaidi kwamba mahafali haya yanachukua nafasi muda mfupi baada ya pale.